Wetu wa kwanza qualify AFCON ya nchini Morocco dhidi ya Ethiopia. Unazungumzaje kiwango cha timu ya taifa?
Kiwango kizuri, lakini bado wanatakiwa wawe na stamina zaidi na vile vile wanashindwa kuelewana vizuri zaidi. Kwa hiyo hawajakaa sana. Wakikaa labda wanaweza wakawa wamecheza mpira mzuri zaidi, lakini vile vile tuelewe kwamba Waethiopia walikuwa wamekuja kutafuta draw tu hapa na wamefanikiwa kupata draw. Lakini kama wao wamepata draw na sisi tunaweza tukaweza kupata draw au kushinda kwao. Kwa hiyo tusiwe na kata tamaa, tujaribu kuangalia namna ya kuweza kusonga mbele.
Ukitazama kikosi kilichoitwa na kocha Morocco kimesheheni vijana wengi sana ambao wengine wanacheza nje, lakini pia wengine wanacheza kwenye vilabu vyetu vya hapa nyumbani na wanapata nafasi kubwa ya kucheza. Hii inakupa taswira gani kuelekea AFCON 2025 lakini AFCON 2027 ambao sisi tutakuwa waandaaji?
Ndio nahisi kwamba anatumia akili nzuri kuona kama tusipoweza kufuzu mwaka huu haina neno, lakini wachezaji wale watamsaidia kwenye mwaka wa kesho na pale ambapo sisi tutakuwa tunashiriki kama wenyeji. Kwa labda anawatayarisha wachezaji wa kesho kutwa.
Watanzania wengi wamejitokeza, lakini kama hawajaridhishwa na namna ya matokeo yaliyopatikana. Kwako kipi ambacho unaweza kuambia Watanzania?
Mnasema kwamba kila mtu anategemea kushinda, lakini mpira una mambo matatu: kushinda, kushindwa na kutoka draw. Lakini bora tumetoka draw kuliko kufungwa. Lakini naomba tu Watanzania wenzetu wasivunjike moyo, tuwe tunaendelea kuisaidia na kuishabikia timu ya taifa.
Maoni yako kwa wale ambao wanaamini timu ya taifa bado inamhitaji Samatta na Simon Msuva, una nini la kuwaambia?
Hapana, mimi siamini hivyo kwamba wanamhitaji. Kila mtu anakuwa na muda wake, na uliosema awali kwamba sasa hivi timu inatayarishwa kwa mwakani au kwa mwaka 2027. Sasa wakati huo wakina Samatta watakuwa tayari
Maliza.
wameshamaliza mpira wao. Kwa hiyo wakianza, tusio na kata tamaa sasa hivi, hata kama natoka draw, lakini tunatayarisha wachezaji wa kuweza kucheza mwakani au mwaka ambayo tutakuwa tunaandaa. Kwa hiyo tuachane na wachezaji ambayo ni wa umri, tuanze kutafuta wachezaji wa miaka 22, 23, wakati tukicheza 27 tayari watakuwa wako miaka 24.
Ni mchezaji gani amekuvutia zaidi siku ya leo?
Yule mchezaji anayechezea ametokea Azam, lakini mwanzoni akacheza vizuri, lakini bahati mbaya wachezaji ambayo wengine wapo walishindwa kuelewana. Hata kama ukimwona Mohamed Hussein pasi zake zilikuwa zinashindwa kufika anapokuwa analenga. Sasa labda yule mchezaji na huyu hawachezi pamoja kwenye klabu moja, kwa hiyo hajui kwamba huyu Mohamed atakuwa anarusha mpira wapi. Kwa hiyo nimesema tu kwamba wakikaa pamoja wanaweza wakabadilika kidogo.
Neno lako kuelekea katika michezo iliyobaki kwa wachezaji wa timu ya taifa.
Nasema wachezaji wasikate tamaa, bado tuna uwezo na tunaweza tukafuzu kwenye mashindano hayo, na tuna wakati wakiwa wanajua kwamba sasa hivi tunaunda timu upya. Wachezaji waliokuwa wapo wa zamani muda wao umefika, sasa kulikuwa na gap ya wachezaji katikati. Kwa hiyo lakini naamini kabisa kwenye ligi yetu kuna wachezaji wazuri wa kutosha, lakini wakae pamoja wataweza kufanya vizuri.
Shukrani.
Haya, asanteni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.